Niwatabirie hivi, Bwana atawatoa kwa makaburi. Biashara zenu Bwana atazitoa kwa makaburi. Watoto wenu Bwana atawatoa kwa makaburi. Danieli 37 kuanzia mstari, Ezekieli 37 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14. Leo kuna kuregeshewa nyama, nyama zetu ambazo walikata. Leo kuna kuregeshewa nyama. Tizama, wanatuita mifupa mikavu. Mifupa mikavu itarudia nyama. Mapende mambo niliochokea mzee niliochoka, nyama itaenda kurudi, biashara yako itarudi, nyumba yako itarudi, maana mifupa mikavu. Soma.
Mũsoa wa 13. Na mũkamanya ninyie Yeova yĩla ngavingũa mbũa syenyu na kũmumya mbũanĩ syenyu inyw'ĩ andũ makwa.
Na mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana ambaye nimewatoa kwa makaburi.
Yes.
Mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana ambaye ninawatoa kwa makaburi. Bwana awatoa kwa makaburi, atoa watoto wako kwa makaburi. Mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana awaitoa kwa makaburi. Ezekieli akaambiwa hivi, mimi ndimi Bwana ninayetoa kwa makaburi, ninayerejesha nyama kwa mifupa.
Mũstari wa 14. Na ngeekĩa veva wakwa nthĩnĩ wenyu, na mũkeethĩwa thayũ, na ngamwĩkalya nthĩ yenyu ene, na mũkamanya kana ninyie Yeova nĩneenete ũu na nĩnĩkĩte, easya ũu Yeova.
Pigia Yesu makofi. Maandiko inasema, mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana ninayewatoa kwa makaburi. Mtajua mimi ndimi Bwana ambaye nitarejesha pumzi kwenu. Mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana ambaye nitarejesha pumzi kwenu, nitarejesha nyama kwenu, nitarejesha utajiri kwenu, nitarejesha kupiganiwa kwenu. Pigia Yesu makofi. Leo kuna kurejeshewa nyama, kuna kurejeshewa. Mwambie mwenzako kuna kurejeshewa. Mwambie mwenzako kuna kurejeshewa. Pe kũtũngĩĩwa. Ezekieli aiwa nĩ Ngai atĩ mavĩndĩ aa momũ no macokeanĩe, nyama no ũcokeanĩe. Nĩkwĩtha manatwĩtie mavĩndĩ momũ, nake Ngai asya atĩ mavĩndĩ aa, ati Ezekieli atĩ mavĩndĩ aa ngomene nĩ nyũmba ya Isilaeli. Kwoou nĩ asya atĩ ũmũsũvĩtĩlĩte Ngai nũwene mavĩndĩ asu ũvĩtĩlĩte Ngai asya nĩ wa Isilaeli. Mawĩsĩlo asu ũvĩtĩlĩte Ngai ee Ezekieli atĩ bado wewe ni Israeli. Hayo mapito ambayo umepitia, Mungu anasema bado wewe ni Israeli. Yeye hakuoni kama mfupa, anakuona ambaye mtu anarejeshewa nyama. Leo nyama yako ikaregeshwe. Tutulie mbele za Bwana. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu, nirejeshe.
Bwana Yesu, Nirejeshe.
Mifupa mikavu
Mifupa
mikavu
ikarudiwa tena na nyama.
ikarudiwa tena Na nyama.
Ukaambia Ezekieli, hii mifupa yote ambayo unaiona ni ya Israeli.
Ukaambia Ezekieli, ambayo Ni ya Israeli.
Mungu wangu, imefika mahali nikakuwa kama mfupa, mpaka maadui wamenicheka wakiniita mfupa mikavu.
Mungu wangu,
Lakini Bwana, ukaambia Ezekieli, utafungua makaburi yetu na utaturejeshea pumzi na utatuingiza katika nchi ya Israeli. Ee Mungu, pokea sifa, pokea utukufu, maana leo makaburi niliyowekwa ya mifupa mikavu, ya mifupa mikavu, leo imefunguka. Mambo yangu, pesa zangu, utajiri wangu, utajiri wangu, watoto wangu, afya Yangu, biashara yangu, kazi yangu iliyoonekana kama mifupa mikavu, saa hii irejeshewe pumzi katika jina la Yesu. Mavĩndĩ momũ matũngĩwe thayũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kũla amaitha makwa manambĩkĩĩte yĩimanĩ na mambĩĩa ũmbĩta mavĩndĩ momũ, Ngai weea Ezekieli, wamwĩa atĩĩ, mavĩndĩ aa ũmene nĩ Isilaeli yakwa, nakwa nĩngũthi ũithayũũkya na kwĩtũngĩa nzeve na kũvingũa makavulĩ mamo. Nĩnamanya ũmũnthĩ makavulĩ makwa ala manambĩkĩte nĩmavingũka. Amen.
Amen.
Piga Yesu. Leo kuna kurejeshewa nyama. Nitaomba ombi ya kurejeshewa. Nitasimama kwa madhabahu. Nisetie maiki vizuri kakangu. Ninatumia nguvu sana. Setie vizuri. Ũla ngoo yake ĩte vaa aumaale. Ũla thayũ wake ũte, ve mũndũ ũte vaa. Kuna mtu roho yake iko hapa, toka nje. Nataka hiyo mifupa mikavu. Manaendie meta. Maasya vala tweekĩa ngania kweli. Ĩvĩndĩ yu nĩ yũmũ yĩkakwata nyama. Lakini ũmũnthĩ twoka na ũjumbe kana Ngai wa Isilaeli, ũla we nĩwe Isilaeli, Ngai nũnĩũthi ũvingũa makavulĩ maku na ĩkũlikya nthĩ ya Isilaeli. Ngai asya atĩ, aneena na Ezekieli, aneena na Alex ũmũnthĩ, easya makavulĩ maku nĩmeũthi ũvingũka na ĩkũkwata kw'oko ala manakwĩtaa mavĩndĩ momũ, ala manakwĩkĩie ĩimanĩ na meekĩa nĩtwamũmina. Leo Bwana anasema atafungua makaburi yako, pesa zako zirudi, afya yako irudi, nyota yako irudi. Maana anaambia Danieli, anaambia Ezekieli, nimefungua makaburi na nitakuingiza Israeli ambaye ni nchi ya ahadi. Nimebaki nawe, nimebaki nawe, mwana wa Mungu, nimebaki nawe, nimebaki nawe. Nimebaki nawe.
Nimebaki nawe. Nimebaki nawe, mwana wa Mungu, nimebaki nawe.
Hata waniite mifupa mikavu, nimebaki nawe, mwana wa Mungu, nimebaki nawe, nimebaki nawe.
Nimebaki nawe.
Nimebaki nawe.
Nimebaki nawe.
Nimebaki nawe.
Nimebaki nawe, mwana wa Mungu, nimebaki nawe.
Ala manakwĩkĩie ĩimanĩ, aina mamanya nĩmaũmina, na mambĩĩa kwĩta mavĩndĩ momũ. Ezekieli ewa atĩĩ, sisya mavĩndĩ aa ũmene, yĩĩ yonthe nĩ Isilaeli yakwa. Aĩ nĩũtavya atĩĩ, Ngai ndanesa kũlwa nĩwe. O na kau nĩmanakwĩtie mavĩndĩ momũ, Ngai eea Ezekieli atĩĩ, aa nĩ mavĩndĩ, na ĩno nĩ Isilaeli yakwa. Ngai ndanesa kũlwa nĩwe. Ekwĩa atĩĩ, nũnĩũvingũa makavulĩ maku na ĩkũkwata kw'oko aũlikye Isilaeli. Daddy, we thank you, Father. We bless your name, God. Baba, hii leo, Daddy, endwa matembete makavulĩnĩ, endwa metiwe mavĩndĩ momũ, nĩkwĩtha kwoo vai vatuma kĩndũ kĩseo. Endwa methĩĩtwe me mavĩndĩ momũ, ona mekĩa viasala, ĩtĩthe ĩvĩndĩ yũmũ, ĩtĩna vaita, biashara ĩtĩ kwongeleka, nĩkwĩtha metiwe mavĩndĩ momũ. Ngai waneena na Ezekieli, wamwĩa atĩĩ, mavĩndĩ aa ũmene nĩ ma Isilaeli yakwa, ĩla ngũthi ũvingũa name Wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, oh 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 Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Twakupa utukufu, twakuheshimu. Kila mtu ainua mikono juu. Twakupa utukufu, twakuheshimu, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14. Mungu akaongea na Ezekieli akamwambia, hii unaona ni mifupa ya Israeli. Oh God. Mambo yako yamekuwa mifupa, watoto wako wamekuwa mifupa, biashara yako haisongi, maana imekuwa mifupa. Wamekuita mifupa mikavu, mpaka imefika wakati wamekukatalia mbali, na ndugu zako wamekugeuka, wamekuita mifupa mikavu. Lakini Ezekieli anaambiwa hivi, aitabirie mifupa mikavu, naye Mungu wa majeshi asema hivi, nitafungua makaburi yao na nitawashika mkono na nitawaingiza katika nchi ya Israeli. Mpendwa, makaburi yako yakafunguke leo. Mahali walikuweka kama mtu, mahali walichukua mifupa yako mikavu wakakuingiza kwa makaburi. Bwana anasema hivi, nitabirie mifupa mikavu, akuinue makaburi yako, afungue hiyo kaburi yako sasa, na atakushika mkono na atakuingiza Israeli. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Wa mbinguni, mwenye enzi, mwenye mamlaka, wazee, wamama, wanarika walio hapa katika haya madhabahu, mambo yao yamekuwa mifupa mikavu, ndoa zao zimekuwa kama mifupa mikavu, kupata pesa kwao kumekuwa kama mifupa mikavu, hata haina nyama yoyote. Wameinukiwa na maadui wakiitwa mifupa mikavu, wametupiliwa mbali wakiambiwa hawana hata nyama. Mungu wa urejesho uliyenena na Ezekieli ukamwambia tabiria hiyo mifupa mikavu, Na ukamwambia utainua makaburi yao, utafungua makaburi yao. Ninaomba saa hii, fungua makaburi yao wapendwa, waregeshee nyama zao, waregeshee nyama zao, waregeshee mapato yao, waregeshee furaha yao. Fungua mahali waliwekwa, fungua makaburi zao. Ngai vingua makaburi momwe, fungua hiyo makaburi. Wengine waliwekwa kwa jeneza, kila hali wako hai dadi, hawezi pata pesa, hawezi wakasonga, maana wako kwa makaburi. Bwana, fungua makaburi zao vile uliahidi Ezekieli. Yesu fungua Rabi, Yesu fungua Rabi, Yesu fungua Rabi, Yesu fungua makaburi zao. Ah, Jesus. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Danieli akaambiwa atabirie hii mifupa, Ezekieli akaambiwa, sorry, atabirie hii mifupa mikavu. Na Bwana akaregesha pumzi kwa ile mifupa. Bwana Mungu akaregesha pumzi, wakajua ya kwamba yeye ndiye Bwana ambaye jina lake ni Alfa na Omega, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua
bahari.
Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi. Inua mikono kila mtu. Baba Yesu, kuna kutoka kwa makaburi. Nyama yako ala manakwĩtaa mapĩndĩ momũ na maũtenga na ukweli wekala mapĩndĩ momũ. Ezekieli anaambiwa atabirie. Ezekieli wa leo, Alex, ninaambiwa nitabirie pumzi. Hiyo biashara nanena pumzi, watoto wako nanena pumzi, mienendo yako nanena pumzi, shambani mwako nanena pumzi. Hiyo kaburi ambao walikuweka, Bwana ameifungua leo. Ninanena pumzi. Kuna kurejeshewa tena, kuna kurejeshewa tena. Haleluya, haleluya, tutaimba sote. Haleluya, Zote. Haleluya. Tutaimba zote. Kwaku kũkainwe Hosana, haleluya. Biashara yaku ikainwe kuma makaburini. Ninatabiri kama Ezekieli wa leo, kazi yako, watoto wako, afya yako, kuna kutolewa kwa makaburi. Mbeleni ilikuwa mifupa mikavu, lakini kama Ezekieli wa leo, ninatabiri hivi, sikia mtazamaji wangu, mbeleni ulikuwa mifupa mikavu. Mungu akaongea na Ezekieli, akaambiwa hivi, atabirie mifupa mikavu. Bwana akairegeshea pumzi. Walikuita mifupa mikavu mpaka wakakukataa. Leo kama mtumishi wa Bwana, ninakutabiria nyama kurejea tena. Natabiria nyama, natabiria nyama kurejeshwa tena. Walisema kwako hakutasherekewa. Macha ikwenyu nĩ mathiko. Aivoka ngalĩ no mathiko. Nĩnamunya makabulini. Nĩnaumya kwenyu makabulini. Nĩnaumya kwenyu makabulini. Ũla ĩvangĩtwe kũkw'a ndekw'a. Bwana amewatoa kwa makaburi. Ezekieli anaambiwa tabirie uhai. Bwana amewatoa kwa makaburi. Pesa zenu zimeondolewa kwa makaburi. Afya zenu zimeondolewa kwa makaburi. Nataka praise. Nataka praise. Nataka praise nyimbo mbili. Maana tumetoka kwa makaburi. Na usikate hiyo video. Nataka praise. Nĩtwauma makabulini. Na nĩtũsũnge na twauma makabulini. Nataka tucheze kama watu wametoka kwa makaburi. Na wĩva ngombe ngunzio, ĩla ndete vaa mathabaũnĩ. Twamina kũsũnga, ũkeũmbĩa atĩ, nĩnauma makabulini. Nthembo ĩla nĩ nayo nĩ ĩsu. Ũkeumya vaa mathabaũnĩ. Lakini twamina kũsũnga, ai. Unangoja nini? Mimi sina haja ya kutangatanga, kwani Bwana Yesu amenitoa kwa makaburi. Shika hiyo wimbo. Mimi sina haja ya kutangatanga, kwani Bwana Yesu amenitosha.